Bwana, leo nipo ndani ya BMW Clinic. Hii ni clinic ya magari. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una gari yako imesumbua issue ya mechanics ama issue ya umeme, ukija hapa bwana, hii ni clinic ambayo inadili na magari peke yake. Imeitwa BMW kwa sababu sana sana magari ambayo yanatibiwa hapa ni European cars. Kama ni mtu ambaye una Mercedes Benz, una BMW imekusumbua sana, unahitaji mtaalamu ambaye anaweza kuishughulikia gari yako vizuri kabisa, ukija BMW Clinic bwana, gari itatengenezwa katika kiwango cha lami, kiwango cha international zaidi. Kama ina tatizo lolote ile, tatizo la umeme, watu wanatengeneza vizuri kabisa. Kama tatizo la mechanics, gearbox, engine, nini, kila kitu hapa kinashughulikiwa vizuri kabisa. Na uzuri ni kwamba watu wana vifaa ambavyo ni international. Kuna masuala ya diagnosis yanafanyika hapa vizuri kabisa kwa kompyuta, fundi anajua kabisa kwamba tatizo ni kitu gani. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye una Mercedes Benz, BMW, gari yoyote ambayo ni European, umepata tabu mtu akutengenezea, wacheki BMW Clinic sasa hivi. Unaweza kupitia page ya Instagram @bmwclinic_tz. Nenda pale, kuna namba za simu, page ambayo unaiona hapo. Piga simu alafu sema nini shida ya gari yako. Uzuri ni kwamba leo nipo na mtaalamu mwenyewe kutoka BMW Clinic. Nataka nipige naye story, aniambie baadhi ya vitu alafu and then wewe utajifunza kitu. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka tuongee hapa ni kwa nini watu wanaziogopa BMW. Kwa nini? Nini ambacho kipo? Yaani mtu utasikia, unakuta mtu anataka kununua Toyota, lakini price ambayo ananunua Toyota ni sasa ya kununua BMW, lakini unasikia hapana. Shida iko wapi? Kwa nini watu wanaziogopa? Niko na mtaalamu hapa, nataka nipige naye story alafu and then baadaye tutaelewana vizuri kabisa. Na mambo vipi?
Safi bro, kwema.
Kwema. Kwa majina?
Naitwa Ramso.
Ramso. Hapa BMW Clinic wewe ni nani? Ndo CEO ama ni fundi tu?
Mimi ni CEO wa BMW Clinic _TZ.
Okay. Kwa nini watu wengi wanaziogopa BMW? Shida iko wapi? Yaani unakuta mtu kwa mfano hii ni X1. Ukipiga price ya X1 ni sasa ya kununua labda Premium, mtu anaona bwana nikanunue Premium. Lakini BMW anaikimbia, na ukiangalia ni gari ambayo inakupa heshima, gari fulani ambayo ni classic, lakini anaona hapana. Shida iko wapi?
Hizi gari kwanza hazina shida, ila sema watu wengi wanashindwa kuzielewa hizi gari. Hizi gari zinataka service kwa wakati. Ukipitiliza service, hizi gari huwa kuna fault huwa zinatokeaga.
Kwa
Kwa mfano kama labda umetembea,
mfano umefanya service ya inatakiwa utembee kilomita 100, ukaenda kilomita 150, inakuwaje?
yes. Inaweza ikawasha taa au isiwashe taa, ila kawaida kwamba ikishafika wakati wa service hii gari inakuandikia service, yani kuna ujumbe utakuja pale, kuna message itakuja kwamba wakati wa service umefika, yani maana yake itaandika service. Lakini baada ya vile sasa utakuta mtu anaiendesha hivyo hivyo, anaendesha tu ajali. Sasa mwisho wa siku matatizo yanaanza. Na tatizo moja likishaanza ukalinyamazia linazaliwa na lingine. Lakini hizi gari ni mzuri sana. Ukijali service, gari mzuri sana.
Nataka nijue nini ambacho kipo katika gari hizi za BMW ama Mercedes Benz ambacho hakipo katika gari za Toyota. Kwa nini gari za Toyota hata kama itapita service unakuta mtu anakanyaga tu, baadaye anakuja anafanya service fresh, lakini hizi gari ukichelewa service kuna fault inatokea. Nini ambacho kipo?
Hizi gari zimeboreshwa sana. Yaani maana yake kwamba wameweka sensor sehemu nyingi sana. Kwa maana yake kwamba taarifa yani sehemu ukipitiliza kitu, ukipitiliza kidogo ujumbe unakuja. Kwa ule ujumbe watu wanaupokea tofauti. Utofauti kwamba upo kwenye Toyota, Toyota sensor ziko chache. Utakuta gari ina shida lakini inashindwa kukutolea pale fault. Kwa hiyo inaenda vile vile. Lakini kwenye hizi gari kuna sensor karibia kila eneo, na ndio maana kama ikiwa na shida hivi ukipitiliza kidogo fault inatokea. Kwa hiyo ile pia inawapelekea watu wanapata off, lakini ni gari mzuri sana.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Ni sasa na binadamu tu wa kawaida. Kuna mwana anafanya check up kila baada ya mwezi kuangalia afya yake. Kuna wewe ambaye uko na mwaka wa 10 hujaenda hospitali, unaamini uko fresh, lakini kumbe tukikufanyia check up unaweza ukapoa kitanda. Mnafanya diagnosis. Naona kuna sehemu pale ambapo mnachomeka laptop nini. Nataka nijue ni gari zote ndogo zina ile sehemu ya kuchomeka ile mashine pale.
Kwa gari ndogo zote, gari za Ulaya zinakuwa na sehemu ya kuchomeka, sehemu ya OBD. Sawa. Hii lazima iwepo.
Kwa gari ndogo za Ulaya, lakini Toyota, kuna baadhi ya Toyota hazina sehemu kama ile pale. Kuna sehemu tu ya mbele ambayo utaweza kupima tu labda na tester itahesabu, utajua kwamba hii gari ina fault gani. Kwa hiyo ile fault, ile test unavyopima pale inakuwa ina blink. Inavyohesabu pale, kwa hiyo ikishafikia hesabu hizi hapa zikishakamilika, unajua kabisa hii fault yake shida yake ni nini. Na pia kuna jinsi ya kufuta pia hizo fault kupitia hiyo tester. Ila kwa gari za Ulaya ni ngumu hiyo, yani hiyo system haipo. System ya kupima na tester sio nini, wameweka ile OBD pale.
Kwa lazima ufanye kitu kitaalam kabisa.
Yes, yani kuna wakati mwingine utakuta labda gari kuna kitu labda kinataka tu kufanya adaptation, basi gari iweze kupona. Kwa hiyo ikishawaka vile taa, sio kila taa inavyowaka kwamba labda kuna shida moja kwa moja. Unaweza ukabadilisha labda bidhaa, yani kama spare hapa, si ndiye? Kuna kitu umekishabadilisha, umeshakifunga tayari, lakini bado gari haiwezi kuondoka ile fault mpaka uweke diagnosis uweze kuclear ile fault.
Na kwa gari kama hii, mbali na kutengeneza diagnosis peke yake, kuweza kujua tatizo, shilingi ngapi na cost?
Gharama yake ya kufanya check up, kuweka diagnosis ni shilingi 30,000.
Kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na diagnosis, najua washikaji zangu wa mikoani mnasikiliza, mnapenda ile content, teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Diagnosis ni nini? Ili tusiweke misamiati migumu. Diagnosis ni sasa kufanya check up ama uangalizi, kuangalia, kutambua tatizo liko wapi. Diagnosis inafanyika katika vitu vingi sana. Sims na diagnosis, TV, laptop, gari pia inafanyiwa diagnosis. Pale ambapo una gari yako kama hii ina tatizo, lakini hujui tatizo liko wapi. Ukienda katika mafundi wa mtaani watahitaji kufungua vitu vingi, lakini pia hawana uhakika, wanahisi tu labda kwa sababu gari inafanya hivi itakuwa labda ni kitu fulani. Haya magari yana sensa sana. Kuna mshikaji wangu mimi alishapata ajali ya gari yake, ikatibiwa ile gari, lakini baadaye funguo ikawa haitoki. Washikaji walichofanya wakatoa ile steering, wakapachua kwa ajili ya kutoa ufunguo, lakini kumbe palikuwa na sensa ambayo ile sensa inasoma kitu kingine. Kwa hiyo pale ambapo unafanyiwa diagnosis gari yako kama hii na laptop, ile diagnosis inakwambia moja kwa moja kwamba tatizo liko sehemu fulani. Kwa fundi moja kwa moja anaenda kufungua kitu ambacho ni tatizo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya diagnosis. Ni watu wengi wanafanya diagnosis ama ni wale ambao wanajielewa tu?
Watu wengi lazima kwa gari hizi lazima wanafanya diagnosis kwa sababu fault ikija pale hamna njia nyingine ya kuweza kuiondoa au kuweza kugundua tatizo bila kuweka diagnosis. Kwa hiyo unalazimika uweke diagnosis. Kwa hiyo kama huwezi kuweka, kama uweki diagnosis, maana yake unatembea na gari huwezi kujua shida yake ni nini, kwa sababu ikiwaka labda check engine, ile engine light ile ikishawaka inawakilisha vitu vingi sana kwenye hiyo engine. Maana yake sio kwamba ikiwaka tu labda ni kitu kimoja. Ili uweze kukijua ni kitu gani lazima uweke diagnosis machine.
Kwa mfano nataka uniambie, unaamini mtu ambaye anaendesha BMW kama hii hapa, sawa, anapata kitu gani special ambacho mtu ambaye anaendesha, chukulia gari gani ambayo inafanana na ya X1, gari ya Toyota, tuchukulie labda Vanguard. Unaamini wa Vanguard ana miss kitu gani ambacho anakipata mtu wa BMW?
Hizi gari kwanza ziko comfortable kwenye kuendesha kwanza. Ni gari ambayo kwamba ukiendesha haiumbi, yani ile unajua kuna kama Toyota ukiendesha inakuwa nyepesi na ama barabarani. Hii gari unavyozidi kuendesha, unavyozidisha speed ndio inazidi utulivu. Yaani inazidi kutulia. Kwa hiyo hii ni gari mzuri sana, yani kwa kifupi ni gari mzuri sana.
Okay. Na kama ni mtu ambaye ulikuwa unatamani kumiliki gari, sometimes tunaogopa kwenye issue ya spare. Utasikia bwana, spare zake acha bwana. Wewe kwako unazungumziaje issue ya spare?
Upande wa spare ziko nyingi sana. Spare ziko nyingi sana. Yaani zipo nyingi sana na alafu zipo za kwa sababu kuna quality tofauti. Sababu wa China nao wameshaanza kuleta maspare mafeki na nini. Lakini spare ziko nyingi sana, original safi kabisa, zipo kwa wingi, zinapatikana kiwepesi zaidi. Wala hamna shida kwenye upande wa upatikanaji wa spare za hizi gari.
Okay. Nataka uniambie ni mtu wa design gani ambaye hii gari inamsuit, kumsuit kwa maana kwamba inamfaa. Kwa mfano kuna mtu anakaa kwenye makorongo kwenye nini, utaambia bwana sikiza, wewe chukua RAV4. Au wewe kwa jinsi ambavyo unaishi maisha yako chukua IST, wewe chukua Crown, wewe chukua Mercedes, wewe chukua BMW kwa mfano kama hii X1.
Yes.
Mtu wa design gani unaamini gari hii ndo anastahili kuwa nayo?
Yani ni mtu tu wa hali ya kawaida, yani hali ya kawaida tu, yani asiwe chini sana na asiwe hata kama hata asipokuwa juu sana wala hamna shida, lakini kwa mtu wa hali ya kawaida anaimudu.
Vipi kwenye issue ya ukubwa, yani kwenda juu, urefu? Watu wanaogopa mabonde mabonde nini?
X1 kidogo ipo juu kidogo, tofauti na series. Series kidogo iko chini. Hii iko juu kidogo. Ukiona kama hii pia ni fupi, unaweza ukachukua X3, X5, X6.
Tofauti kwa wapi kati ya Series 1 na X3? Kwa sababu design ya body ni sawa tu kwa muonekano haraka haraka, ila hii kidogo imepanda.
Hii ni X1
Nakwambia X1 na Series 1 I mean.
na series 1.
Na Series 1 tofauti iko wapi?
Okay, utofauti kwamba manake hii kidogo kwenye upande wa bodi, hii bodi yake kidogo ipo.
No, acha body ni kitu ambacho ni common, kila mtu anaona kwamba body ni kubwa. Katika masuala ya engine nini.
Engine zimetofautiana ukubwa. Hii X1 engine yake kidogo ina uwezo mkubwa. Ile kidogo ile one series iko chini kidogo.
Amekuja mtu sasa hivi. Sitaki X1. Niambie kati ya X3 ama X5. Nichukue ipi? 3, 5, 6. Nichukue ipi? Watu wamshauri ya mtu achukue ipi na kwa nini?
Kwangu mimi nitamshauri achukue tu X6 kwa sababu ni gari mzuri kwanza, alafu pia ina nguvu.
Latest. Lakini watu wengi wanaziogopa sana, zinakufa sana.
Hapana, hapana. Yaani ukiona gari imekufa, yaani kuna mambo mengi, matumizi, yaani labda matumizi yake ni mabaya ambayo gari yoyote inaweza ikafa.
Okay.
Kama matumizi yakishakuwa mazuri, unaijali kwenye upande wa service, ni gari mzuri sana.
Bana, asante sana kwa kutusikiliza. Hii inaitwa Tech in Swahili. Kama ulikuwa na swali ambalo lilikuwa linakutatiza kuhusiana na magari ya European car, Mercedes Benz, BMW, umemsikiliza mtaalam vizuri jinsi ambavyo amekuambia. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unahitaji gari, uzuri bwana, price ya BMW X1 kama hii hapa na ukipiga na price ya IST wala sijapishana sana, tofauti kama milioni 4 fulani hivi. Sasa sometimes unaona unachukua IST ambayo inakunyima heshima mtaani, kaa katika X1. Uzuri ni kwamba kama ni mtu ambaye unahitaji sasa kuagiza ama kununua, wewe check na sisi, contact hizo hapo, piga simu, haijalishi uko wapi, hata kama uko ndani kiasi gani, unaweza ukatuamini tu, wewe ukatutumia michuzi, si tukaileta mpaka mlangoni kwako. Bana, asante sana, till next time. Behind the camera naitwa Mtaki Gamba, kwenye upande wa sauti naitwa Big Popa. Asante sana, till next time.